Jambo la kwanza, nafasi ya kwanza iliyobebwa na Qur'ani ni jambo la tauhid. Jambo la pili Qur'ani ikalibeba ni nafasi ya makemeo, indhari, makemeo. Jambo la tatu ikabeba bishara njema ya kwamba unapofanya mambo mazuri Allah atakwenda kukulipa. Kisha jambo la nne Qur'ani ikabeba kaswa, visa. Tusingelimjua Nabii Lut, lakini Qur'ani imetufundisha. Tusingelimjua Nabii Musa, Qur'ani imekuja imetufunza. Jambo la tano Qur'ani inabeba nafasi ya dua, maombi. Tukiwa tumekusanyana katika viwanja hivi, tumekuja katika malengo tofauti. Kunao walioko hapa wamekuja kutazama ni kitu gani kinachoendelea. Wewe uliyekuja kutazama utabaki kuwa mpenzi mtazamaji na utaondoka hapo ukiwa shahidi ya kitakachotokea. Kuna mwingine amefunga safari akaacha shughuli zake, amekuja hapa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Bila shaka utaondoka hapa hali ya kuwa Allah ameshaturidhia. Na wapo miongoni mwetu wamekuja kuangalia ni mahali gani penye udhaifu, ni mahali gani wanakosea, ili yeye akosoe. Na wapo watu wamekuja hapa kwa sababu ya mambo yaliyowasibu. Kila ambaye kwamba amekuja hapa kwa ajili ya dua, nitamuomba Allah na kila aliyehudhuria hapa ataondoka hali ya kuwa yupo salama kwa uwezo wake Allah. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Ndugu zangu Waislamu wa kike na wa kiume, kwa bahati mbaya mtaniwia radhi, kwanza nimechelewa, ni kutokana na foleni ya barabarani. Walakini kama nitachukua fursa hii kuingia katika dua moja kwa moja, nitakuwa sijavitendea haki viwanja hivi. Walakini kwanza nitazichukua dakika chache kwa kuitumia dakika hizi kwa ajili ya kunasihiana. Nasaha hii ni nasaha ambayo kwamba ndicho kitu pekee kinachozifufua nyoyo zetu. Nasaha hii iliyopanga kuizungumzia leo ni mahali ambapo kwamba hivi sasa mjtima wa Uislamu ndani ya pwani ama ndani ya mji huu wa Mombasa inakuwa dini ni yenye kupotea. Jambo gani hili? Jambo hili ninalotaka kulizungumzia, nataka kuhusika katika aya moja ndani ya Qur'ani, ambayo Qur'ani Allah ameileta akamkabidhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa tayari ameshakuwa mtu mzima ambaye kwamba anajifahamu. Wakati huu tayari ameshafikisha umri wake wa miaka 40 kisha balehe, anapewa utume. Qur'ani inaanza kumshukia. Qur'ani hii inakuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo kwanza Qur'ani sio kitabu cha Waislamu. Yani Qur'ani sio kitabu cha Waislamu. Baadhi yenu labda mtakuwa mna shaka, vipi inakuwaje? Naombeni mnisikilize. Lengo la Qur'ani kuletwa katika mgongo huu wa ardhi, kwanza ilikuweko ni lengo moja. Lengo lake kuwatoa watu katika giza, kuwaleta katika nuru. Swali, je, Muislamu yupo katika giza? Hayupo katika giza. Sasa je, anayetolewa katika giza ni yupi? Qur'ani inakuja ikiwa ndani yake inabeba mambo matano. Jambo la kwanza Qur'ani inayoibeba kwanza ni tauhid, kumpwekesha Allah. Tusingelijua ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja isipokuwa Qur'ani imetufundisha tauhid. Jambo la kwanza, nafasi ya kwanza iliyobebwa na Qur'ani ni jambo la tauhid. Jambo la pili Qur'ani ikalibeba ni nafasi ya makemeo, indhari, makemeo. Ni kwamba jamani, unapomuasi Allah utaingizwa katika moto. Nafasi ya pili Qur'ani inabeba. Jambo la tatu ikabeba bishara njema ya kwamba unapofanya mambo mazuri Allah atakwenda kukulipa. Kisha jambo la nne Qur'ani ikabeba kaswas, visa. Tusingelimjua Nabii Lut, Lakini Qur'ani imetufundisha. Tusingelimjua Nabii Musa, Qur'ani imekuja imetufunza. Jambo la tano, Qur'ani inabeba nafasi ya dua, maombi. Zimekuja aya nyingi zinazowasisitiza Waislamu kumuomba Allah, lakini sisi Waislamu wa zama hizi tunakuwa wavivu wa kumuomba Allah. Aya hii inayopatikaniwa ndani ya Qur'ani ni katika surati Bakara, ambapo kwamba Allah tabaraka wa taala anatanguliza maneno yake akisemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Watabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra ma unzila malakaina bibabila Harut wa Marut. Kisha aya ikawa ni yenye kuendelea ya kwamba kuna watu waliofuata mashaitani, lakini watu hawa wakadai ya kwamba mambo hayo yalikuweko katika ufalme wa Nabii Suleiman. Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, lakini Suleimani alikuweko si mwenye kukufuru, bali mashaitani ndio waliokufuru. Kukufuru kwao yuallimuna an-nasa sihra, kukufuru yao walikuweko wanaofundisha watu uchawi. Hili jambo hili la uchawi ni jambo ambalo kwamba limekuwa kero kwa Waislamu, na mimi nashangaa, ni jambo linalonishangaza kama Muislamu anahangaika kwa sababu ya uchawi. Muislamu huyu ukimfuatilia anakuambia Qur'ani haijaacha kitu, mbona uhangaike? Kizuri zaidi na somo kuu zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanyiwa sihiri, akarogwa. Mtume alirogwa kweli jamani. Aliyemroga Mtume Ibilisi laanatullah. Kwa nini amroge? Kwa sababu kwanza sisi tupate funzo ya kwamba kama mtume amerogwa alijitibu kutumia njia gani, alifanya fanyaje katika kujinasua, na sisi tunatakiwa tufanye fanyeje. Kuna watu wako hapa, yeye keshawamaliza waganga wote, amevuka Tanzania keshawamaliza, amekwenda Uganda keshawamaliza, nyumbani kuku wote akipiga mahesabu kuku waliowapeleka kwa mganga ni kanta mbili, michele ana kontena moja ya gunia za michele kapeleka kwa mganga, nazi ana labda trela moja kapeleka za nazi jumla ya nazi alizozipeleka. Lakini Allah anatujuza ndani ya Qur'ani kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa na kwa nini wewe unarogwa na Mtume kafanya nini katika kujinasua. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lililompelekea kurogwa kwanza, kule mbinguni kabla kuja kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam palikuweko na eneo ama sehemu iliyokuwa wazi. Sehemu hiyo inaitwa Makaida lisami. Makaida lisami ni sehemu ya mbinguni iliyokuweko wazi ambayo kwamba majini walikuweko wakipanda kwenda kusikiliza habari za mbinguni. Wanaporudi wanakuja wanawaelezeni watu, jamani, Fatuma kesho utaposwa, wewe kesho utagongwa na gari, wewe utafanyika kadha wa kadha, wewe kesho utapata shilingi 200,000. Akisha baada ya kufanya hivyo, matokeo yanatokea kweli. Watu wakaitikadi ya kwamba majini wanajua mambo ya ghaibu. Sasa zama hizo alikuwepo Allah anapowekelea mipango ya kumleta nabii, tayari Ibilisi anapanga chama ya kwamba sasa cha kufanya mimi ni kwenda kuharibu unabii wake huyo nabii. Alipokuja Nabii Musa alayhi salatu wasalam, baada ya kuondoka ikabaki kitabu chake cha Taurati. Ibilisi laanatullah akachukua ile Taurati akaificha, akaleta Taurati iliyokofeki ambayo inaitwa Kumbukumbu la Taurati. Baada ya kuondoka wamekuja wakina Daudi. Daudi baada ya kuondoka Zaburi ikaharibiwa. Imetoka Zaburi imekuja Injili, Injili ikaharibiwa. Alipokusudia Kumleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza Allah akaiziba ile makaa ida lisame. Alipoiziba makaa ida lisame, jambo la kwanza majini walipopanda mbinguni kuangalia ama kwenda kusikiliza kama kawaida yake, kwanza wakapata makaa ida lisame imezibwa. Jambo la pili, Allah ameshaweka ulinzi. Ulinzi huo ameweka nyota maalum, ameweka buruj. Buruj ndani yake kuna nyota maalum zinazoitwa mujumu shayatin, pigo za mashaitani. Walipojaribu kupanda wakakutana na hizi mujumu shayatin, kwanza wakapigwa vimondo vikali mno, kisha wakawa ni wenye kuangushwa. Wakarudi kwa Ibilisi wakamwambia, tulichokutana nacho huko kwanza ni kikubwa. Allah ameiziba makaa ida lisame, na cha ajabu tumepigwa vimondo vikali mno. Ibilisi akawaambia, bila shaka kuna mambo mawili, ema Allah anataka kuleta uongofu, ama Allah anataka kuadhibu wanadamu kutokana na maasia. Ikapita miaka mingi, Ibilisi keshatawanya vikosi vyake vya majini, wanatafuta ni kitu gani kilichopelekea Allah akaweka ulinzi kiasi hichi. Baadaye wakatokea majini katika mji wa Maka. Wakati huo Mtume keshazaliwa, amekuwa mtu mzima. Siku moja wakampata Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali ndani ya msikiti wa Maka. Wakasikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akiisoma Qur'ani. Wakarudi kwa Ibilisi wakamwambia, kwa kweli leo tumeisikia Qur'ani ya ajabu, kwanza inaongoza na sisi baadhi yetu tumeiamini. Ibilisi alipobainisha ya kwamba chanzo cha kuzibwa makaa ida alisame ni kuja kwake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza akajenga chuki, akasema cha kufanya ni kitu kimoja, huyo Muhammad wacha nipambane naye. Ibilisi akatoka akaja mwenyewe mpaka duniani, akazunguka kumsaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomuona Mtume, jambo la kwanza alilofikiria ni kumdhuru, kwa kuwa Ibilisi ni jini na ni sheitani. Tunapozungumzia jini na sheitani, vitu viwili tofauti. Wako binadamu pia ni masheitani na wako majini ni masheitani. Sheitani ni cheo. Sasa huyu Ibilisi alipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweko anaweza kumkaribia wala kumdhuru, isipokuwa alikuweko ni lazima aungane na kiumbe mwanadamu, ampe fikra, amshawishi, washirikiane katika kumdhuru. Na ndiyo maana jini hawezi akakudhuru wewe, lazima kuweko na mchawi, na mchawi hawezi kukudhuru wewe, lazima ashirikiane na jini. Sasa watu hawa wakashirikiana. Ibilisi akamtafuta mchawi mmoja wa Kiarabu, akamwambia, sikiliza, nitakupa cheo, nitakupa mali, nitakupa kadha wa kadha, nahitaji vitu kutoka kwa Muhammad. Vitu gani? Akamwambia, Muhammad ana kitana cha kutania ndevu, nahitaji hicho kitana, niletee ule uchafu uchafu uliobaki. Yule shaitani ama yule mchawi akaenda kwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akashika kitana akavuta. Mchawi huyu alikuwa ni rafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hashukiwi. Baada ya kuvuta ule uchafu akampelekea Ibilisi, Ibilisi akamtengenezea sihiri. Mtume akarogwa na akarogeka kweli. Sio wewe kijimtihani kidogo tayari unakimbilia kanisani. Mtume amerogwa kisha akarogeka kweli kweli, na hakwenda kwa mganga wala hakwenda kanisani. Kichwa kilikuweko kinamuuma mara kwa mara. Hakukuweko na tabibu yeyote aliyeweza kumtibia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Allah akamteremsha Jibrili alayhi salatu wasalam pamoja na baadhi ya sura. Lengo ni nini? Muislamu ajifunze ya kuwa kumbe namna ya kujitibu ni kwa njia hii. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshajitibu, hakuwahi kurogwa tena.
Tofauti na sisi tumepeleka kuku, mayai, mchele, ndizi, tomato, nazi, roiko. Baadhi ya waganga hata aibu hawaoni, wanaitisha mpaka ndizi ateremshe na pilau, baadaye apate soda. Anakwambia lete na soda hapa. Lakini bado tunaendelea. Wapo baadhi yetu hapa washirikina kweli kweli, hususa wanawake. Yaani mimi nazungumza ukweli, kwa unanichukia nichukie. Jamani, wanawake washirikina. Na ukitaka kumjua mke wako mshirikina, nakupa siri, ukitoka hapa tafuta kwenye simu ya mke wako, ukipata namba anasema ajabu ajabu, muuza kabeji, muuza mkaa. Hao ni hizo namba za waganga hizo. Kama vile kwetu sisi wanaume, wewe mwanamke chakula simu ya mumeo, ukimpata mume anaanza kusema OCS wa Makupa Police Station, na hana kesi, hahusiani na askari wala lolote. Huyo mpango wa kando huyo. Ofisa wa maji na hana bomba kwake nyumbani, mpango wa kando huo. Sasa pia wanawake kwa ushirikina hivyo hivyo. Na hata hapa tukianza kuwasachi hapa, hakuna watu wanahirizi viunoni hapa? Wapo hawapo? Hakuna watu wanachale za vifuani hapa? Wapo hawapo? La ilaha, la ilaha. Kuna baadhi ya watu wanafunga mpaka miguu ya kuku kiunoni, kisa mume wake amsikilize. Yaani wewe ukitaka mume wako akusikilize, kwanza mimi ukinifungia mguu wa kuku ndio nakukumota vizuri sana na kupiga siku hiyo. Nitawaambieni dawa mume wako akusikilize. Semeni inshallah. Ni ama niwaambie? Niwaambie? Kwanza ulimi, maneno yako mpe maneno mazuri. Pili, kiuno kitembee mama. La ilaha. Nawaambieni ukweli, kama vile wanaume msidanganywe na waganga wanaotibu mapenzi. Kuna waganga wana tabia hiyo, anaandika natibu mapenzi, kazi, kesi. Aliyekwambia mapenzi ugonjwa nani wewe? Aliyekwambia mapenzi ugonjwa nani? Mwanamume dawa ya mapenzi pesa. Tafuta pesa, angalia mademu watakavyokufuata. Wewe mwenyewe unalishwa na mama yako, unalala kwa baba yako, school fees unalipiwa, unasoma, wewe unampa nini? Hayo unampa nini? Tafuta pesa, dawa ya mapenzi. Ndugu Waislamu, nisiwe mrefu wa kuzungumza, nafikiri muda unakuwa ni wenye kutuacha, na leo tunahitaji kuingia katika dua. Dua ya leo itakuweko ni dua fupi, tusemeni inshallah. Nitakuwepo hapa kwa muda wa siku 7 mpaka 10. Mnasemaje? Ama tumalize leo leo? Wangapi wanasema mkutano uishe leo? Mkono juu. Na kama wanasema mkutano leo ya mwisho, mkono juu. Mmoja yule, wa pili huyu. La ilaha. Wangapi wanasema mkutano uendelee kwa muda wa siku 7? Mkono juu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 11. Tosha. Hivyo inshallah tutakuweni hapa kwa muda wa siku 7 mpaka 10. Kila siku tutakuweko na dua tofauti. Tusemeni inshallah. Dua ya kwanza itakuweko ni dua ya kawaida, lakini itawanufaisha kila aliyehudhuria. Tusemeni inshallah. Dua ya kesho ni dua ya kubatilisha sihiri. Kila ambaye kwamba amefanyiwa uchawi, kesho matatizo yote atayaacha hapa hapa. Tusemeni inshallah. Dua ya kesho ipo hivi: utabeba ndizi iliyoiva. Unajua ndizi? Mnakula ndizi nyinyi, sio? Ndizi ya kesho itakuweko ndizi ya maajabu. Utakuja nayo wewe mwenyewe. Mimi nitakachokifanya, nitakaa hapa nitasoma dua. Baada ya wewe kula hiyo ndizi, kila ambacho kwamba kinakusumbua ndani ya tumbo lako utakitapika hapa kwa uwezo wake Allah. La ilaha, la ilaha. Kama una mgonjwa wako ambaye kwamba anasumbuliwa, hususa wanawake, tumbo za chini ya kitovu kila mara. Kuna watu tumbo zinazunguka kitu. Kuna watu wamefanyiwa sihiri halali, akilala anaota anakula. Ukilala ukiota unakula, unakula kweli, lakini hivyo unavyovilishwa sasa. Kuna mtu hapa ana tabia hiyo, akilala Kwanza anaota yupo harusini, alafu yeye ndio yupo jikoni. Cha ajabu, kwanza hajachangia barua ya harusi, hajaalikwa, lakini yeye ndio yupo jikoni anakula nyama vibaya mno. Hayo ni matatizo mnayoyakula. Dua ya kesho, mambo hayo yote yatatoka hapa hapa uwanjani. Semeni inshallah. Kesho kutwa tutakuweko na dua ya riski kwa ajili ya kumuomba Allah riski. Kuna watu hapa ambao kwamba masala ya riski ni magumu mno. Sio riski tu za kutafuta kwa ajili ya kula, hapana, hata ndoa ni riski. Kuna mtu yuko hapa na miaka 30 hata kuambiwa dada nyumbani wapi haulizwi. Kuna mwingine anakuja anaposwa, ikishaleta posa, akishakuja mwanamume kuleta posa, anakuwa sasa hapa unatakiwa kutoa kifungo mlango na kifunga mlango. Pesa ngapi? 10,000 anatoa. Baada ya wiki mbili akipigiwa simu, baba alisema unakuja lini? Anasema bwana, mimi hata hiyo pesa hiyo shilingi 10,000 nilisamehe. Huyo muacheni tu atafute mwingine aolewe. Akija mchumba harudi tena. Riski hiyo. Tutakuweko na dua kwa ajili ya riski. Na upande wa wanaume pia nafikiri bila shaka matatizo hayo yapo. Siku inayofuata tutakuweko na dua, dua ul kisas, dua ya kulipiza kisasi. Mnasemaje hiyo? Kila ambalo kwamba umefanyiwa, tutasoma dua hapa na tutachoma chumvi. Itatumika chumvi ya mawe. Tutakapofanya hiyo dua hapa, hayo matatizo ulionayo yatarudi kule kule yalikotoka. Kama aliyekufanyia alikuwa anakusudia kukuua, kabla dua kumalizika, unatoka hapo unaenda kwa mazishi. La ilaha. Wangapi wanasema tuiache hiyo ni mbaya? Mkono juu. Wangapi wanasema hiyo ifanywe leo leo? Mkono juu. La ilaha, la ilaha. Siku itakayofuata tutakuwa na dua ulwikaya. Dua ulwikaya ndiyo dua aliyoifanya Mtume na ndiyo iliyompelekea Mtume hakuwahi kurogwa tena maisha yake yote. Tutaifanya hapa. Dua hiyo ni maalum kwa ajili ya ulinzi. Hakuna yeyote yule mwenye kufanyiwa dua hiyo ama kuisoma dua hiyo na akaja akarogwa. Na mimi nikinayezungumza hapa na waambieni, kwanza mimi nimewasili hapa leo, sio wa kuniroga hapa hayupo. Na kama unajiona mchawi, nakupa ofa, jaribu leo usiku, alafu wewe ukipanda kwa ungo unanipata huko juu nikiwa kwa mswala, tuone mimi na wewe nani bingwa. Yaani unanikuta huko huko, ukipanda saa 8 mimi nimeingia saa 5. Kama pengine unaona bibi yako mchawi zaidi, kamwambie kuna Sharifu kule kaja akasema wewe umuwezi, alafu tuone mimi na yeye nani bingwa. Tutakuweko na dua kwa ajili ya ulinzi. Dua ul-kisasi, dua ya kulipiza kisasi inaambatana na vitu viwili. Ema tufanye kimoja ama tufanye vyote, mtatuambia. Kwanza, dua ul-kisasi inaregesha matatizo yote kule kule yalikotoka. Pili, inawadhalilisha wachawi. La ilaha. Tukifanya hiyo dua hapa, kama kuna wachawi hapa eneo hili, watakuja hapa watacheza disco. Kama huamini, ingia kwenye YouTube, andika hivi Shariff Zanzibar TV. Miezi miwili, miezi mitatu nafikiri, nilikuweko sehemu inaitwa Samburu. Unajua Samburu? Mariakani kwa mbele. Ama nipige picha tumana, kama una ndugu yako aliyeko Samburu, mwambie kuna usharifu kaja akasema Samburu alifanya nini. Samburu, ulizieni habari zangu, bila shaka mtazipata kwa kina. Na nikitaka dua hiyo nikiifanya hapa, wote wanakuja hapa. La ilaha. Lakini leo kutokana na muda nahitaji kuingia katika dua, kwa kuwa nahitaji kurudi mapema angalau nipate kupumzika. Jambo lingine, kuanzia kesho asubuhi, ikiwa leo ndiyo kwa mara ya kwanza na wasili katika mji huu, mazingira yaliyoko hapa sio katika mazingira yenye muonekano mzuri. Walakini nitamuomba Allah Na kufikia kesho, bila shaka viwanja hivi huenda